Yaya, bado nipo likizo. Yaani mama, sikiza nikwambie, yaani mimi kazi zinanichanganya na wewe pia unazidi kunichanganya. Kila siku unaniambia mambo hayo hayo. Yaani unarudia kitu kile kile. Kweli? Aya, sawa mamangu, nimekuelewa. Nimekuelewa. Yaani rafiki yangu, unajua nashindwa jinsi ya kukuambia. Yaani na mawazo balaa.
Ni kitu gani hicho?
Next week wazazi wangu wanakuja. Sasa cha ajabu tayari nimeshavalishwa pete na wanajua kwamba yani hawawezi kukubali.
Ah, Sami bwana. Mimi nikajua sijui jambo gani. Kumbe hilo wewe siku umevalishwa pete na Jeras.
Nimevalishwa pete na sherehe uliiona.
Sasa shida inakuwa wapi?
Shida ni kwamba shemeji yako nikimwambia kwamba wazazi wanakuja, sidhani kama atafikiana na hilo swala.
Hapana. Mimi naona tu bora umwambie ukweli, umwite shemeji umwambie ukweli.
Sio kirahisi rahisi kama unavyodhani.
Unaniogopesha kwamba shemeji yangu hakupendi au?
Sio kwamba anipendi. Ananipenda sana tu. Shida ni kumuelewesha kwamba wazazi wanakuja.
Sami bwana. Hamna mkate mgumu mbele ya chai. Tumia mwili wako kumshawishi. Yule ni mpenzi wako na atakuelewa, au kwani humjui?
Kumjua namjua, sinaishi naye. Kwa hiyo ninamjua vizuri kabisa. Nitajaribu kumshawishi, pengine atanielewa.
Na hilo ndo linalotakiwa. Kwa hiyo ndo lililokufanya umekuja hapa kwangu umenyongea, toka umefika mwenyewe umekuwa mnyonge. Hem, changamka bwana, sijakuzoea hivyo.
Itabidi sasa nijitahidi sana kumwambia kwa haraka, jambo liende kwa haraka ili wazazi wangu wakija kila kitu kiwe clear.
Sawa mpenzi wangu.
Hi baby, mimi nataka niwahi mapema, kuna sehemu naenda.
Wewe tena, kumekucha.
Haya, bye.
Naya poa. Mie nipo.
Sasa ndio ukute sasa kumbe jamaa hajakamilisha ile issue. Baby, mambo. Fresh. Naendeleaje? Karibu mwanangu.
Shukrani sana. Mambo shemeji?
Safi.
Baby, uko sawa kweli?
Yeah, niko sawa.
Okay.
Sawa. Yeah. Jorash, naomba tuongee. Shem, karibu.
Ah, asante Shem.
Ehe, nakusikiliza, naambia uko unasemaje?
Yaani baby, nimekupigia simu na kuambia kwamba na maongezi na wewe leo. Eh? Tuna dina, tunaenda kule kwa ajili ya kuongea leo mimi na wewe. Lakini maajabu Umekuja na rafiki yako. Sasa ndo maana gani? Yaani unamaanisha nini kweli?
Hilo tu.
Yeah.
Sasa nataka leo niwekee vitu clear, sawa? Mimi sina namna yoyote ya kujua changamoto unazozipitia kama wewe huwezi kuniongelesha au wewe huwezi kuniambia. Hilo ni la kwanza. Na kitu cha pili, yule pale ni rafiki yangu. Sio kwamba ni mtu baki. Na kwa namna yoyote akiwa na changamoto lazima ni muassist. Jamaa wangu kama unavyomjua sasa hivi anakaa chumba kimoja na dada yake kaja. Yaani sasa hivi wanaishi na dada yake. Hapa tunaongelea jinsia hizi mbili tofauti, wa kiume na wa kike. Kwa sababu ya mimi kumtoa huko kumleta hapa, means kwamba nataka akaekae kidogo mpaka siku ambayo dada yake atarudi mkoani. Kwa hiyo shida iko wapi?
Kwa hiyo ndo unajiamulia wewe tu. Tungetakiwa mimi na wewe tukae tuongee, Jorash.
Hivi wewe kwa nini unapenda kunivuruga sana? Kwa nini kila siku tukikaa tunaongea lazima ucomplain, lazima uwe na makasiriko? Okay, narudia tena. Yule ni nani kwangu? Sio rafiki yangu? Sikia, hizi tabia unatakiwa achana nazo. Achana na hizi tabia, hazikufai. Upendezi ukiwa hivyo. Ah.
I still sleep on your side of the bed. Still hear your voice inside my head.
Si mwanangu, da. Vipi bwana?
Umechoka baba.
Nimekaa sana. Mwanangu sio poa. Mimi nikajua nimeyatimba. Nishaharibu mazingira. Oya, moyo uligonga. Yaani nilikuwa sielewi.
Kwa nini? Kwani kuna kosa lolote umelifanya?
Hamna, wewe tu kwa wote ninafanya kosa gani? Hamna, sema tu alikuwa anahitaji nimpe ruksa, kuna sehemu alikuwa anataka aende, so ikabidi tuongee nini nini. Lakini fresh mimi nishamruhusu. Kwa ndio hivyo mwanangu, lakini unajua ni kama vile itabidi tu nimpeleke kwa sababu ninavyoona hayuko sawa sawa. Kwa hiyo itabidi nimpeleke. Na kingine kwa ratiba zetu zile za extra zile ambazo tulikuwa tunaongea majuzi kati hapa. Itabidi leo sasa nikishatoka huko ndo tukutane.
Ah, sawa, lakini sasa ndugu yangu mimi naelekea wapi? Mimi unaelewa mazingira.
Yaani wewe mwanangu wewe. Yaani mwanangu wewe, hivi wewe kwa nini unakuwaga hivi? Yaani kila siku tukikutana lazima ulie tu. Yaani unaonekana mtu mwenye machozi, mwenye maumivu mwanangu. Kwa nini unafanyaga vitu kama hivi? Sema basi, acha, sio mbaya. Mimi nishakuzoea. Nitaishi na wewe hivyo kwa sababu wewe familia. Mwanangu, yani wewe ukishaonaga hela chukua basi, lipa tu boda. Alafu mimi nikimalizana tu na madam mimi nakupigia. Sawa?
Fresh mwanangu. Hii mimi inanitosha hii hapa 2000 boda, 7,000 hapa Mtoni Guest House.
Yaani wewe ndio mambo yako unayoyapenda. Sema mwanangu wewe sepa. Mimi nikimaliza tu fresh nakupigia. Au sio mwanangu?
Basi poa ndugu yangu.
Fresh bwana.
Tanagia kwa Shem basi.
Sawa, fresh nitamwambia. Shem mama.
Shem bye.
Shem kama Shem ameagwa. Oya bro, pamoja basi. Ha, oh, Mungu wangu sasa.
Baby.
Vipi nakuaje?
Poa. Naona uko bize bize mwenyewe, sijui unaenda wapi.
Natoka, si nikwambia natakiwa nitoke, kuna mchongo nausikizia kwa sababu pia kama unavyojua mambo yangu.
Mimi naelewa. Sasa baby, kuna kitu nataka nikwambie, sawa?
Okay.
Mimi wazazi wangu wanakuja this week. Sasa wamefikia wapi kuhusiana na lile swala letu? Mm?
Kwa leo umeamua niamkie kwa staili hii.
Mm-mm. Hapana.
Nataka kujua mwafaka wangu, yani wewe umefikia wapi then na mimi nijue nafanyaje. Yaani naendaje?
Kwa wazazi wako wanakuja hapa.
Yeah, wanakuja.
Na ushawaambia kuhusiana na swala zima la pete?
Wanajua kabisa kama na mchumba na swala la pete wanalijua.
Ukitafakari tu maisha yangu, uwezo wangu, unaona kwamba ni sahihi kuwaambia, kuwataarifu kuhusiana na hili swala kwa sasa hivi tu tunavyoishi mimi na wewe, na kutegemea wewe.
Bibi, kwani shida iko wapi?
Sio kwamba useme sijui kwani shida iko wapi. Sina pesa, kazi ndo kama hivi najitumatuma kila siku ili mradi nipate chochote nianzishe biashara zangu. Wewe mwenyewe unajua nilikuomba hela mara kibao tu, nimekwambia nahitaji hela mtaji nianzishe biashara. Majuzi kati nilikukumbusha, leo hii tena nakwambia nipe hiyo hela basi angalau nianzishe kitu chochote, hata mbele ya wazazi wako mtu uwe hata na sei. Sasa hapa mimi nasimamaje mbele ya wazazi wako na wafesi vipi? Sina lolote, sina chochote. Okay, tuongee ukweli. Maisha yangu yenyewe unayajua. Sina hata sababu yoyote ya kusema nimesimamia hapa, nina hichi, nina kile. Ili mradi angalau basi ni wafesi wazazi wako huku nikiwa najisikia kabisa huyu ni mtoto wa kiume amesimama hapa. Nilikuambia twende taratibu, kama unavyojua hata sisi kwetu tuna mila. Naanzaje kusimama mbele ya wazazi wako? Sina chochote, sina lolote. Umekurupuka baby, hukutakiwa kufanya hivyo.
Yaani baby, sijakurupuka. Mbona kila kitu tunacho? Hmm? Kila kitu tunacho. So wako uko wapi?
Kila kitu tunacho. Wewe unacho, mimi nina nini? Mimi nina nini? Mimi nikwambia vumilia, kwa mvumilivu. Umekosea bana, eh? Sasa mimi nafanya, nilikuomba hela, ushanipa hiyo hela? Umenipa?
Baby, cool down, sawa? Mimi nasubiria mkopo, yani nimeomba mkopo kazini, sawa? Nasubiri wanipe, sio kwamba hiyo hela mimi niko nayo. Nasubiri wanipe ndio nikupe. Siwezi kukurupuka tu, naitolea wapi sasa hivi? Eh? Naelewa kwamba unahitaji pesa. Sasa ngoja kwanza na mimi nipewe ndio nije nikupe.
Ngoja. Hizi taarifa unazoniambia sasa hivi ni mara ya kwanza. Kwa mimi mgeni kwako sikujui. Eh? Sikia nikwambie. Ukitaka mambo yaende sawa, hebu jaribu kunisupport for this time. Ili mradi na mimi nionekane mwanaume mbele ya wanaume. Sio unachokitaka wewe. Sawa, ushaenda kuambia wazazi wako. Okay, let's say sawa. Wewe jifikirie tu, nasimamaje kama mtoto wa kiume? Hebu niambie tu. Bana, acha kunipindisha pindisha bana, nyoka, eh?
Ngoja nikuulize kitu Jorash. Yaani mimi na wewe tuna mahusiano muda gani? Tuna miaka mingapi mimi na wewe? Eh? Kila siku ni excuses, excuses, kwa nini?
Okay. Tusigombane. Sawa? Nisije nikakuharibia siku au wewe usije ukaniharibia siku yangu. Uache wazazi waje, sawa? Wafike, mimi nitajua nafanyaje. Kama nitakuwa na chochote fresh. Kama huo mkopo wako unaosema tayari tutakuwa tushaupata fresh. Basi mimi nitaangalia tu namna ya kufanya. I think ndio hiyo tu. Mimi nawahi bwana. Mimi nataka niwahi. Mambo mengine tutaongea nikirudi. I think nishamaliza, sawa? Viatu vyangu leo kazi.
Angalia hapo kwenye kabati chini.
You said forever with your eyes, but forever turned into goodbye. 'Cause leaving.
Morning babe.
Morning, mommy. Umeamkaje?
Nimeamka poa.
Okay.
Uko busy mwenyewe?
Yeah, kuna file natengeneza hapa ya ofisini kwetu kule. Lakini nakaribia kumalizia malizia. Vipi?
Naomba basi kuongea na wewe dakika chache tu.
Okay.
Baby, lile swala ambalo uliniambia like utaambia anko wako kuhusu kuja huku Tanzania tuongee. Umefikia wapi?
Kwa umeamua uje kwa staili hiyo, sivyo?
Hapana, sasa nimekuja kwa staili hii. Nataka tu kujua mwafaka wangu umefikia wapi. Hilo tu.
Okay, ngoja tuweke sawa ya mambo. Nadhani mara ya mwisho nilikwambia kuhusiana na swala zima la wajomba kuja nini, niliongea nawe vizuri sana. Lakini kwa namna unavyoongea ni kama bado unahitaji nikuambie zaidi, wakati unajua kwamba nishakwambia. Mimi nakuwa sikuelewi sometimes, nakuwa sikuelewi.
Yaani mara ya mwisho mimi nimeongea na wewe ukaniambia like utanipa jibu, afu mpaka leo hujaniambia chochote, yaani bla bla juu juu. Kwa hiyo mimi ndio ninachotaka kujua tu ni mwafaka wako, yaani ni nini kimefikia, hicho tu.
Okay. Kwa mimi nikwambie mama, kuna vitu unafanya najihisi kama wewe unafikiria kwamba sikupendi. Niko sahihi?
Yeah, unipendi. Mimi yaani ndio ninavyohisi.
Uko sure mimi sikupendi?
Maana umenivalisha pete, then sioni process yoyote kuhusu huko kwenu. Kaniambia sijui kuna mila zenu, sijui anko wako mara sijui uko USA mpaka arudi. Sielewi kinachoendelea.
Okay. Mimi kwanza nikwambie ukweli na kukumbusha kwa sababu unajua kukupenda na kupenda. Tena nakupenda sana. Kitendo cha wewe na mimi kuishi nyumba hii moja means kwamba hapo kuna mapenzi. Sawa? Na wajomba zangu wanajipanga kuja. Wako tayari kuja, lakini kuna ile pia na wao wajiandae, watengeneze budget. Hawezi wakaja tu mikono mitupu kwamba wakija hapa waanze kututegemea sisi. No. Lazima wajipange afu waje. Kwa kuwa mtulivu. Wakija utawaona na process tutazifanya. Kila unachokitaka tutakifanya. Wewe just kuwa na amani. Chill, calm down. Una shida gani?
Yaani Jorash, mi naona kama vile hiki kitu haukitilii maanani. You are not serious kabisa yani.
Unasemaje?
You are not serious.
Sasa unaanzaje kuniambia mimi siko serious? Kivipi? Nimekosea wapi? Nishakuelewesha, nishakwambia. Eh? Kwa vitu unavyoviongea wewe uvielewe, unatakaje sasa? Nifanyeje?
Yaani mi naona tu kama haunipendi. Maana hautilii maanani tu, yani sijui ukoje, yani you're not serious. Unanipa kila siku excuses, sielewi.
Sema wewe unajua wewe ni mkorofi eh? Wewe ni mkorofi sana.
Mimi ni mkorofi?
Ndio.
Kivipi? Yaani mimi kujua mwafaka wangu mimi ni mkorofi, si ndio? Eh? Mimi ni mkorofi sio?
Ondoka bana. Kama ndio umeamua. Sasa hutaki kunisikiliza mimi nifanyeje? Ah. Kila siku drama, asubuhi drama, mchana drama, usiku drama. You have to change. Nakwambia kila siku unatakiwa ubadilike.
Hivi unajua Sami, ngoja nikwambie kitu. Mimi sitaki kabisa kuingilia katika mipango yako. Hapo penyewe sijui hata mmepanga nini na huyo Jorash.
Yaani shoga yangu, kila kitu na ambacho mimi nataka nikifanye, si lazima nikwambie wewe. Eh? Basi unakuwa na wasiwasi gani? Iko hivi, mimi na Jorash tulipanga kabisa tuweke kwanza sawa maisha yetu, then tuje tufunge ndoa mwezi wa 12. Sasa mambo yameenda haraka haraka hapa katikati, wazazi wangu wamejua, kwa hiyo wanataka waje kumuona mkwe wao. Yeah, ndio hivyo sasa, yani ni kitu kinanichanganya kabisa.
Kwa nini Jorash anasemaje?
Jorash ndo kama hivyo, anasema mpaka aongee na mjomba wake then waje mambo yaendelee.
Shogangu, mimi ningeona tu wewe waelekeze wazazi wako ukweli kuhusu mila za Jorash.
Yaani Gift huo hujui tu wazazi wangu.
Kwa ndio hicho umekaa, yani umekaa toka asubuhi upo tu kama unalialia, unawaza kitu chenyewe kidogo hicho. Mambo ni madogo tu rafiki yangu, yatakaa sawa. Kwa ndio unashindwa kabisa, tumeshindwa hata kutoka eti kwa sababu ya Jorash. Embu amka bwana, nenda kajiandae.
Ah, shoga, ngoja niende nikajiandae chap na change nguo then tutoke sawa?
Na ndio inavyotakiwa.
Ai, ai baby, muone pua lake.
Mimi au wewe?
Wewe.
Jamaa tusoma naye. Vipi, mbona kama unielewi? Eh? Mbona kama unielewi mwanangu? Eh? Mbona kama unielewi bro? Yaani muda wote huu unaongea na wewe lakini kama haupo. What the problem? Eh? Yaani issue ya kazi tu mwanangu, hela ya mtaji ndio inakufanya mwanangu unapotea, hata unapotea, yani saikolojia yako haiko hapa, haipo kabisa. What's the problem bro? You have to change brother.
Jorash, unajua wewe ni mshikaji wangu wa karibu sana. Na kama sitakwambia wewe mambo yangu, nahisi nitamwambia nani? Ni mara ngapi bro nimekuwa nikulalamikia? Ndugu yangu, mimi nateseka na haya maisha. Pa kulala tu kwenyewe sina. Angalia kila siku naishia kulala guest tu. Bro, hii ni sawa kweli?
Mimi nilikwambiaje brother? Mimi nilikwambiaje? Hebu kumbuka tu fresh. Nikwambia hivi, just wait. Kama ni hela ya mtaji mimi nitakupa. Sawa, lakini kuna mchongo nausikizia. Na kingine bro, sio kwamba mimi na enjoy kukuona unalala maguest huko. No, mimi si enjoy brother. Kama ni hela sijui ya kulipa kodi mimi nitakupa, na nilikuahidi nikakwambia mwanangu nitakupa hiyo hela. So you don't have to stress yourself. Kila siku yani mwanangu hali ni ile ile. We can't enjoy. Hatuwezi kuongea. Bro, you have to change bro. Wewe ni mtoto wa kiume. You have to change. Mimi nitakupa hiyo hela ya kodi. Usio nalala tena maguest. Mimi nitakupa hiyo hela.
Sawa, kama utanisaidia kodi ndugu yangu nitashukuru sana. Thank you bro.
Unajua nini? Mimi na wewe tumesoma shule hii. Yaani tunafahamiana. Wewe sio rafiki, wewe ni ndugu. Kwa shida zako wewe ni shida zangu mimi. Sasa wewe na relax na bichwa hivyo tuondoke bwana.
You said forever with your eyes, but forever turned into goodbye. 'Cause leaving love hurts too much, like a knife from the softest touch. I smile outside but break within, trying hard just to breathe again. And every song reminds me of the way we were, the way we loved. Now I'm alone with all this pain, learning how to live again.
Shikamoo mama. Salama. Hello, shikamoo baba.
Mama.
Salama. Mbona haraka hivyo? Eh? Aya, sawa sawa.
Yangu. Hebu kaa basi mwanangu. Sikia. Muda mwingine usio unakunywa kunywa kwa ajili ya kunywa. Ndio stress za nini? Mambo.
Mama vipi?
Edi kalewa sana, Edi kalewa. Sema mimi sijalewa, mimi niko vizuri, mimi sikunywa sana. Sema kama umekasirika, wewe unanikasirikia mimi. Mimi sijalewa, kama singemleta nyumbani. Sawa baby? Kwani unafanya vitu vibaya? Mimi sijalewa. No. Unafanya nini hivyo? Hebu sikia, sikia. Sikiza.
Mama.
Mwenzio yuko wapi? Mwenzio yuko wapi?
Sijui.
Niliyajua wala usijali. Na ndio maana apokei simu zangu. Yote umeataka wewe baba Sami, kumdekeza sana Sami. Na ndio maana hata simu zangu apokei. We njoo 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 njoo. Njoo! Njoo! Haya, ulikuwa wapi? Na kwa nini mwenzako umemlaza hapa sebleni?
Mama.
Mama huyu nini? Njoo muombe msamaha, umchukue mzungu wako mkamalizane ndani.
Edi, njoo tuje tuongee. Njoo na tuje tuongee.
Akitoka huko mwe mshamaliza. Nataka mkija hapa mwe na furaha.
Mke wangu.
Mke wangu nini? Nitakupiga na umwiko usioe tena.
Kuna wajukuu hapa, Mturuki yule.
Ah, kuna wewe acha umbea.
Kweli?
Na Mturuki.
Yaani kichwa kinakuuma, si mapombe pombe yako hayo.
Unasikia? Ushaanza. Asubuhi yote hii ushaanza.
Hebu nisikilizeni sawa. Huu sio muda wa kugombana, bali ni muda wa kutafuta suluhisho, tujue kitu gani tunaweza tukafanya.
Sikia, mimi nina wazo. Kwenye hilo mimi nina wazo.
Wazo gani hilo?
Naomba mnisikilize. Iko hivi. Huyu jamaa si anafahamika na wazazi kwamba yeye ndo mchumbako. Sasa sikia, tufanye hivi. Acha tu pretend hivyo hivyo. Alafu wazazi wakishaondoka ni lazima watarudi tena. Wakisharudi ndo tuambie ukweli. Au nyinyi mnasemaje?
What?
What? Hivi wewe uko sawa kweli? Eh? Yaani mimi nimchukue Edi nikamtambulishe kwa wazazi wangu kama yeye mwanaume wangu wakati wewe upo? Eh?
Jamani, hebu naombeni mnisikilize. Mimi nimeshachoka tayari na hizi drama. Naenda kuambia ukweli kwamba mimi sihusiki na kitu chochote kile humu ndani.
Stop. Hebu nisikilize vizuri kwa makini. Yaani msicheze, msilete drama drama zenu kwenye familia yangu. Yaani cheza kote, usicheze na familia yangu. Sijui unanielewa?
Sikia niwaambie. Sikia, sikizeni, narudia tena. Hili wazo ni zuri na litalipa. Yaani mimi kwa akili zangu na fikra zangu naona kama mambo yameenda kama ilivyopangwa na Mungu. Sawa? Au tufanye hivi. Edi, nipe space dakika moja, nataka niongee naye. Dakika moja tu. Sikia baby, njoo kaa. Sikiza. Mpenzi wangu. Naomba unielewe. Naomba unielewe. Unajua mimi nakupenda sana. Yaani katika hii dunia mimi sina mwanamke yeyote ambaye naweza kumuelewesha kitu na akanielewa. Kama unavyojua, huyu jamaa ni Mturuki. Na huyu jamaa ni rahisi sana familia kumuelewa kuliko mimi. Kwanza tukiongelea swala zima la mila, Mimi mila yetu hainiruhusu kujipresent kwa wazazi wako hata kabla sijajipanga. Imagine hata mjomba wangu mmoja hajafika. Naanzaje kwenda kuwafesi wazazi wako kwa sasa hivi? Ndio kitu pekee nachotaka unielewe. Ndio maana naomba unielewe.
Yaani sasa hata kama nikamtambulisha Edi kwa wazazi wangu, si ni yale yale tu?
Sikia baby. Sami, wajua tu kitu kimoja ambacho hutaki kusahau kabisa. Wewe ni mpenzi wangu. Na katika hii dunia wewe ni mtu wa pekee nayemwamini na kumpenda, kumzingatia. Mimi siwezi kumuoa mwanamke yote zaidi yako. Nikiwa na wewe ndo na feel kwamba nipo kwenye mapenzi ya kweli. Yaani na feel yale mapenzi ya kweli kweli ya kwenye movie, ya kwenye nini, na ya feel nikiwa na wewe. Yaani kukukwepa au kukuepuka ni ngumu sana. Wewe ni kama kirusi ambacho kinaishi kwenye maisha yangu. Siwezi kukukwepa sana. Yaani wewe ni mpenzi wangu wa maisha. Kama kukuoa nitakuoa, lakini tufuate process mpenzi wangu. Jaribu kunielewa, tulivuke hili janga alafu tuweke mambo yetu sawa. Please nielewe, please nakuomba. Please. Nisionekane kama nimeshindwa. Please nakuomba, niko chini ya miguu yako baby. Mimi nakupenda sana. Nakupenda kuliko kitu chochote. Kwenye hii dunia nimebaki na wewe tu. Yaani moyo wangu ukiifungua ni wewe tu. Elewa nachokwambia, hisia zangu zipo kwako. Wewe ni mpenzi wa pekee kwenye maisha yangu. Yaani sijui nikiachana na wewe nitaishije. Yaani wewe ndio mtu wangu wa maana, mtu wangu wa faida, kila kitu kwangu, mke wangu mtarajiwa. Naomba unielewe, sitaki kukuumiza. Nataka just uelewe kwamba nakupenda sana, ndio maana natumia mbinu hii. Please, please, please. Nitakuoa, nitakuoa, niamini. Sina mtu mwingine zaidi yako sana. Okay. Sasa mwanangu Edi, iko hivi. Mimi na mama mtu tumeongea hapa. Tumekubaliana jambo. Tu pretend kama tulivyoongea, kama nilivyoelekeza mwanzo. Tu pretend maisha yaende mwanangu. Wewe unatakiwa unisaidie mimi sasa.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa? Ni kweli mimi sina pesa, lakini kamwe katika maisha yako hauwezi kunitumia kizembe kama hivi. Nina uwezo wa kupata mwanamke yoyote unayemhitaji. Huwezi kunipangia kama hivi. Wewe vipi bana?
Edi, hii sio sehemu ya wewe kuonesha hasira zako. Wewe ni rafiki yangu, tunasaidiana. Wewe mwenyewe si unajua matatizo yako, wewe mwenyewe si unalia kodi kila siku. Hii si fursa. Yaani vitu vidogodogo, yani mwanangu mimi nianze kuelewesha kweli? Wewe unashinda kujiongeza kama mtoto wa kiume. Wewe ni rafiki yangu, unajua hilo sawa. Na siwezi kukutumia, mimi kukuita yangu hapa sio nikutumie wewe. Nataka tu unisaidie, ili jambo ni kubwa sana. Na wewe peke yako ndio unaweza kunisaidia. Kama ni hela tutakupa. Angalau mwanangu na wewe upate kichumba chako, sehemu ya kujiegesha, ulale vizuri, uishi maisha yako brother. Mimi sikutumii. Wewe ni mwanangu wa faida brother. Nisaidie.
Kama manje hapo basi fresh.
Baby, wewe unasemaje?
Shem, tunaomba utusaidie, hatuna jinsi.
Kwa hiyo wanangu we tuko fresh.
Fresh tu.
Mpango wetu ni ule ule au sio?
Yeah, tuko pamoja.
Hapa tunasaidiana. Tuko pamoja?
Yeah.
Basi sawa.
Edi, hebu tuambie kuhusu wewe.
Mimi naitwa Edson Apecha, ni Mturuki lakini pia ni mfanyabiashara wa kampuni za usafirishaji wa majini.
Ngoja kwanza. Mturuki ina maana wewe ni umetoka Uturuki? Na vitu vya majini ni vipi yani? Majini mashetani ama?
Sina maana hiyo.
Mimi ni mama yangu ni Mtanzania lakini baba yangu ni Mturuki. Na naposema kwamba ni msafirishaji wa kampuni za majini namaanisha kwamba natoa bidhaa kutoka Uturuki kuja Tanzania kupitia njia ya bahari.
Sasa mbona Waturuki hawaongei Kiswahili?
Kama nilivyosema mama, mimi mama yangu ni Mtanzania lakini baba yangu ni Mturuki.
Usawa Mungu.
Sahihi kabisa. Karibu sana. Huyu Sami ni mtoto wangu pamoja na mdogo wake ambaye ulimuona, na wanangu ninawapenda sana. Tunaishi familia yetu kwa upendo, kwa hiyo tunakukaribisha katika familia yetu.
Mimi sina shida kabisa mzee wangu, sina shida kabisa kwa sababu tayari nimeshamuona mtoto wako wa pili na pia nimeona ni ana akili sana. Kwa hiyo mimi kama nilivyompenda Sami basi nitampenda naye pia. Kabisa mzee wangu.
Mkwe wangu, hebu njoo kwanza unipe habari za Kituruki huko.
Habari gani unatoka mama? Nikwambie.
Nataka nijue mkwe wangu, asubuhi vile ukiamka mnasalimiana vipi labda? Kwa Kituruki eh. Nataka uniambie mchana ile. Mfano mimi labda nimepika chakula. Nakuita mkwe wangu, leo tumepika chakula wali na mchuzi. Umeona labda kama kuna juisi hivyo. Je, kwa Kituruki sasa nataka kujua wali na mchuzi mnahitaji? Sisi kwa Kiswahili tunasema wali na mchuzi au ubwabwa na mchuzi. Sasa kwa Kituruki.
Sasa hapo nimekuelewa. Wali na mchuzi.
Kwa Kituruki nataka kujua.
Sawa. Hiyo ule kwetu Kituruki tunaita aisio apecha. Aisio apecha.
Apecha.
Itamke vizuri. Aisio apecha na mikono unaipiga.
I saw apecha. Unaipiga hivi. I saw apecha.
Apecha. Hapo sasa umefika. Sasa ndio uandike ili kesho ufanyaje?
Yeah.
Ujue.
Nitaandika, nakwambia hapa tena ndo nina rekodi. Itabidi I saw apecha.
Inaitwaje? Inaitwaje? Aisio mkono wa kulia unaweka hivi.
Axio. Yani hivi. Axio. Angalia sije nikakutia kofi huko.
Ape. Sawa.
Axio apecha.
Sawa, sawa.
Mwanangu umetisha. Hicho Kituruki kweli na kingine.
Kingine kipi?
Kingine yani tumeshakula tayari. Tushakula chakula tunajua kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kipindi unakwenda kulala sasa. Mchana ile mshakula tayari kipindi cha kwenda kulala.
Sasa usiku.
Mchana siku na ukishakula lazima ulale utulize akili. Sasa unamwambia labda mke wako mnataka kwenda kulala, je, kwa Kituruki unamwambiaje?
Sasa nimekuelewa. Fenerbahce Istanbul.
Wow. Fin Istanbul.
Fenerbahce Istanbul.
Hivi hivi na mikono.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fenerbahce Istanbul.
Istanbul. Istanbul.
Istanbul. So Istanbul, Istanbul.
Istanbul, Mr. Blue.
Ah, Istanbul.
Ah, Istanbul.
Eh.
Mkwe wangu, nimeipenda hiyo.
Umefika.
Hiyo safi sana mkwe wangu. Huyu mbona hatoki? Kuna nini humo ndani au kalala?
Na nilimwacha kapumzika.
Kapumzika, una uhakika? Hebu nenda kamchungulie kwanza.
Kweli kabisa. Sawa.
Nenda kamchungulie. Maana sijamuona muda.
iOS apecha.
Apecha. Hatari. Hicho Kituruki kweli. Nitajifunza mwana. Hapa nakwambia nishajifunza mkwe wangu. Apecha. Si nimekosea. Hizi lugha zingine wenzangu, haya tena.
Nisikilize vizuri. This is too much. Mimi na yeye hatukubaliana yeye kufanya kila kitu. Eh? Tulikubaliana mimi na yeye ni kujifanya tu kama tu ni wapenzi, lakini yeye amevuka mipaka, yani amevuka mipaka. Sijui unanielewa? Just imagine. Tumeamka asubuhi tumekuta kashafanya kila kitu kama vile yeye ndo kwake jamani, kweli? Yaani mimi ananiuzi. Yaani sijapenda, yani sijapenda kabisa, sijapendezwa na hilo jambo. Haujui kitu gani unatakiwa ufanye kama mwanaume. Basi mimi nitajua nitafanya nini. Hamna shida.
Mama.
Naam mwanangu.
Acha nikusaidia.
Ah, mwanangu nafanya baba.
Sawa, mimi nitakusaidia.
Hamna, nafanya mwenyewe mwanangu.
Ah, kwa ajili yangu.
Nafanya mwenyewe.
Sawa.
Mwanangu mimi nafanya.
Ah, wewe pumzika hapo au pumzika hapo.
Haya, sawa mwanangu. Nashukuru kwa msaada wako. Cha uvivu.
Hai.
Cha uvivu kaingia.
Mama. Yaani wewe kila siku kunitania tu kweli?
Jamani, mimi si mama, bibi, bibi mama. Mpe huyo amalizie.
Nilijua tu.
Unajua nini?
Hamna. Sasa yaani mama, wakati wa likizo natakiwa nipumzike.
Upumzike nini? Futa futa, umusafisha. Nisaidie. Wewe mtoto wa kike umekuja, umsaidie mama yako. Ila mwanangu mwanaume yuko vizuri. Mturuki yuko vizuri kwa kweli mwanangu. Unanielewa? Ana roho nzuri, alafu ana ubinadamu. Yaani akikuta kama hivi unasafisha, mama nikusaidie. Akikuta unafyagia, mama nikusaidie. Haya. Karne hii utampata mtoto gani? Akwambie tu mama nikusaidie. Hakuna. Ila yule mtoto kalelewa haswa. Katoka kwenye mifupa ile ya mama. Fanya akuoe.
Mama, umeona sasa umeanza mambo yako.
Nimeanza nini? Fanyeni muoane. Nini? Kwani gharama unatoa wewe? Kubali mwanangu. Hela za vikoba nitachukua mimi, safari jina la kwangu. Si ndio huo mlovishana pete? Kama mmevishana pete, unasubiri nini? Fanyeni muoane.
Ila mama, yani nishindana nikwambiaje, ila
Niambie nini mwanangu?
Kia mama. Umemaliza? Mama, naomba unisikilize. Mimi na wewe hatuna chochote cha kuendelea kimahusiano yoyote yale katika maisha yangu. Kama uliweza kuniacha mpaka nimelelewa kwenye kituo cha watoto yatima, basi mimi na wewe hatujuani tena. Ehe, nakuelewa na naelewa kila kitu, lakini never kwenye maisha yangu. Mimi sikujui kama ulivyonikataa. Ah, unanipenda? Sasa kama ulikuwa unanipenda, kwa nini uliniacha wakati na mwezi mmoja? Okay. Kwa sababu wewe haujui maumivu yangu niliyopata. Kwa sababu wewe haujui mimi maisha gani nilopitia. Sawa, asante.
Sami binti yangu,
Yes, Dad.
upo sawa na mwenzio lakini?
Yeah, tuko sawa.
Mbona unaonekana haupo sawa?
Ondoa shaka baba, tuko sawa kabisa.
Sami, wewe ni binti yangu. Ninakujua vizuri sana. Ukiwa kwenye hali yoyote ile mimi nakujua. Ukiwa kwenye furaha nakujua, ukiwa kwenye huzuni nakujua. Sasa hebu niambie, shida ni nini?
Baba, kuwa na amani. Yaani sisi tuko na amani kabisa. Hatuna shida yoyote.
Upo sawa kabisa na mwenzio?
Yeah, tuko sawa.
Okay, basi kama mpo sawa nashukuru. Na muendelee kuwa sawa hivyo hivyo. Napenda mkiwa na amani. Na sipendi taswira yako ikiwa na huzuni. Si unajua wewe ndo binti yangu wa kipekee?
Najua hilo.
Basi nafurahi uwe na amani.
Sawa baba.
Mturuki vipi?
Yupo mzima tu.
Okay. Basi sawa.
Mimi natoka.
Hamna shida. Mama si yuko ndani?
Yes, mama yako yupo.
Ah, ngoja basi nikamsalimie huko.
Okay, asante.
Ah, aya, baadaye.
Salimia Mturuki.
Usijali.
Usije ukaniambia mnagombana.
Tugombani.
Yalishaisha.
Yes.
Asante.
Aya baba.
Mama, unahangaika nini?
Ah, ili vumbi la kwetu. Ili vumbi la kwetu bila kupata ufyagio hapa.
Ufyagio, ufagio.
Ufyagio ndo hicho tena.
Ufya.
Mwanangu ushaelewa ufyagio?
Kwa nifanyaje sasa?
Ah, hapa nia yangu nisafishe huku.
Kwa nisogeze huko.
Huku.
Huko.
Huku tupate hili zulia.
Pole pole. Hapo.
Haya.
Hapa sawa.
Hapa sawa. Ngoja nikachukua ufagio.
Sawa.
Haya.
Edi, hivi utaniavoid mimi mpaka lini? Hmm?
Kivipi?
Yaani kila sehemu nikikukuta unanikwepa. Yaani nakuona unachenga nyingi sana kila nikikukuta. Sasa mimi nilikuajiri kwa kazi gani? Hmm?
Mimi niko sawa. Unajua familia yako sio familia yangu kama ulivyosema. Hata mimi pia nilitamani kupata upendo kutoka kwenye familia yako, lakini haiwezekani. Najua ulimwambia Jorash upendi kila kitu kutoka kwangu. Thank you.
I'm sorry.
Fagio umeweka wapi?
Mama, umeangalia sio umekosa?
Nenda weka angalia. Na nimetafuta mimi nimechoka.
Utarudisha nyuma au nikuachie tu?
Ah, mwanangu inatosha. Pumzika babangu. Pumzika, umechoka.
Sawa basi kama
Hili sofa zito hili. Zito.
Sawa, utaniambia basi kama kuna shida yote.
Haya, usijali mwanangu, tuko pamoja. Kapumzike babangu eh. Ilo fagio hujaliona? Mtoto una ukimtuma.
You said forever with your eyes, but forever turned into goodbye. 'Cause leaving love hurts too much, like a knife from the softest touch. I smile outside but break within, trying hard just to breathe again. And every song reminds me of the way we were, the way we loved. Now I'm alone with all this pain, learning how to live again.
Sasa wewe Belinda, eh? Hivi huoni kama hii nguo uliovaa sio nguo nzuri, eh? Nguo gani ulionivalia? Mimi nitoke na wewe twende tukakae sehemu, afu ukiwa umevaa hivi. Means kwamba katika lile kabati lako ukuona nguo yoyote ya kuvaa zaidi ya hii. Are you serious?
Hebu sikilize baby, mimi nimeona hii nguo nzuri, haina kasoro yoyote. Na kasoro gani hii nguo? Eh? Haina kasoro yoyote.
Okay. Kwa hiyo mimi chizi sivyo? Ninavyokuelekeza kwamba nguo uliovaa ni mbaya, mbaya tena mbaya. Nguo mbaya. Hii nguo gani hii? Hebu jiangalie kwanza, nguo gani hii? Alafu tuende tukakae sehemu ambayo kuna watu, tunywe tujiachie. Are you crazy? Unatakiwa uvae vizuri, wewe ni mtoto wa kike, vaa vizuri, pendeza bwana. Eh?
Sasa hebu nikuulize swali, hii nguo ina kasoro gani? Eh? Nimekaa kwenye dressing table nimejiangalia, ndivyo nilivyotoka, nimependeza. Unakuja kuniambia mimi sijapendeza, sikuelewi bana.
Hivi kweli wanawake wote ni wabishi kama wewe? Mbona mbishi sana? Nimekwambia hujapendeza. Angalia, hebu angalia rangi ulionivalia, rangi nyekundu. Sasa rangi gani hii?
Wait, wewe umevaa rangi gani? Eh?
Sikiza nikwambie. Huwezi kulinganisha hii rangi yako nyekundu na rangi yangu. Sikiza. Wewe, hebu wewe mwanamke ambaye nikikuelekeza unaelekezika. So una discuss tu, una discuss nini? Una discuss nini? Wewe ni mtoto wa kike, unabisha bisha nini? Hii nguo sio nzuri na rangi nyekundu uliovaa huwezi kuilinganisha na rangi nyekundu nilovaa mimi. Unatakiwa ubadilishe nguo please, na kuomba. Nenda ubadilishe nguo alafu uje. Na kama hutaki niambie hutaki, mimi niondoke zangu.
Hebu rudia ulichosema.
Kabadilishe nguo, hujasikia kwani?
No, no, no. Unajua nini? I'm tired of this.
Sawa, sawa, sawa. Sawa, mimi sio redio bwana, nenda kama hutaki. Yaani kila siku wewe niwe nakuelekeza tu. Yaani wewe ni mtu mzima unatakiwa ujiongeze. Unamvalia nani hivyo? Da.
Hey. Can we talk? Tunaweza kuongea tafadhali? Unajua nini Ed? Sorry kwa kilichotokea. You know my family.
Your family is amazing. Unajua kila mwanadamu anatamani kuwa na familia kama yako.
Nilisikia ukiongea na simu kuhusu mama yako. Unaweza kunipa story kidogo?
Ni story ndefu sana. Mamangu aliniacha wakati mdogo sana. Nikiwa na mwezi mmoja tu alinipeleka katika kituo cha watoto yatima. Kipindi chote hiko alikuwa anakuja mara moja moja tu kuniona. Sometime nilitamani kuwa na maisha kama watu wengi wanavyoishi, lakini kwangu haikuwa rahisi.
Pole. Na samahani sana kwa kilichotokea jana.
No, it's okay.
Sawa. Wewe.
Bye bye. Geuka.
Umekosea, umekosea.
Ah, kula Mbele hapo kidogo.
Yaani mama hata kukadiria hujui.
Shalobalo.
Jamani, watoto nyie mmenifaa kama bibi yenu. Wewe. Wewe umepiga mkofi mkubwa namna hiyo.
Hamna. Hiyo haipo.
Haipo vipi?
Hujapatia. Hujapatia.
Mtanitia chembe watoto. Oho. Sio kwa mkofi huo.
Umekosea mama. Turudie tena.
Bado, bado, bado.
Turudie tena.
Ya mwisho.
Mtanivunja mgongo. Hata saa hizi zamu yenu.
Basi idi akupe hela alokuahidi.
Zamu yenu.
Akupe hela alokuahidi.
Nitakutieni mikono.
Akupe hela alokuahidi haya.
Aloniahidi nani?
Ukipatia mara. Mbona akuahidi mbona? Umenisaliti. Umenisaliti. Yaani una tabia mbaya sana. Oh, kunisukuma kwa mama.
Nimegundua alonipiga lile kofi.
Sijapenda.
Ah, yule sio mimi. Ah, mimi sijakupiga.
Wewe ukija na kutia mbao.
Mimi sijakupiga. Ah, zamu yako kaa.
Kaa.
Mimi sijakupiga, sijagusa. Njoo.
Ngoja muone ninavyopatia sasa.
Sogea mbele, sio makaa huku.
Ah, unadhanishia nitaibia, sio sikuibia.
Mimi namtia.
Nimepatia. Mimi ndo mnipige.
Jamani, alhamdulillah.
Ndo nimepigwa kofi kubwa hivyo.
Pole.
Sio mimi lakini.
Sasa msinipige sana, naumia.
Ya, sawa, pole.
Sio mimi. Sio mimi.
Nimepatia! Nimepatia!
No! Sio mimi. Sio mimi.
Ni nani? Nani?
Sasa hivi zamu yako.
No.
Zamu yako.
Ah, no, so mimi sijampiga.
Sasa hivi zamu yako. Sasa hivi zamu yako.
Njoo ukae, njoo ukae.
Sasa hivi zamu yako.
Zamu yako njoo, hata kama hujanipiga, njoo.
Nani aje?
Sasa hivi zamu yako.
Mama mwambie basi.
Mama, mimi nimempiga.
Mwambie lakini zamu yake.
Sasa hivi zamu yako.
Ah, mimi nimempiga.
Mama kasema zamu yako.
Umempiga hujampiga zamu yako.
Njoo ukae.
Ah, sawa. Sitaki.
Baba na kaa.
Ah, nataka mniwe. Ah, jamani.
Kaa hapo na usiibie ule wako.
Sawa.
Kuwa serious bana. Hiyo haikubaliki. Njoo ukae. Njoo ukae. Aya, kaa hapa nikulishe sawa. Kaa, njoo kwanza. Tulia basi. Sogea basi. Sogea ukule chakula. Unajua hujala chakula. Sogea huku. Unajua mimi utanichosha lakini. Sasa mbona uko
Mishuzi tu. Unaiacha tu ya uzazi.
Wafuatana uone ana. Nani huyo?
Ngoja tuone. Wow. Nampenda mimi shemeji yangu.
Kila kijiko tunaiacha, au vipi? Twende mwanangu. Mishuzi tu. Miwili miwili.
Mtu na shemeji yake mna vituko.
Haya mama, mimi niko ndani.
Na mimi nakuja mwanangu. Haya, sisi tunaingia ndani, mtu na shemeji yake maisha msalama.
Sawa mama.
Haya, siku mwema eh?
Namaliza manje. Mishuzi tu. Ah, maliza nikuchape. Maliza tusimame afu nikuchape, au vipi? Ah, maliza. Imetosha? Ah, wabuju buju. Sawa kidogo tu. Ya mwisho. Nice. Ah, simama. Chape. Kae, kae. Ukifanya unarusha mguu, sawa? 1, 2, 3, mguu. Michuzi. Oh. Napenda kutembea maeneo haya. Kwa nini? Okay, so tukae hapa. So, 2 days left.
Half boyfriend. How about your girlfriend?
No one love me. Sidhani kama kuna mwanamke yote anaweza kunipenda wakati sina pesa.
Lakini sio wote.
Najua nilishawahi kuwa na mwanamke hapo nyuma, lakini nilimkuta katika kitanda changu akifanya mapenzi, na nilipomuuliza sababu yake kubwa ilikuwa ni pesa.
No, pole sana.
Asante.
Unajua nini? Mimi nilikuwa nahisi wewe hapo ndo unamshauri Jorash kurudi nyumbani akiwa amechelewa usiku, lakini kumbe sio kweli.
Always mashemeji huwa tunaonekana vibaya, lakini ukifuatilia ukweli wote hamna kinachoendelea. Are you okay?
Yeah.
Fine.
You said forever with your eyes, but forever turned into goodbye. 'Cause leaving love hurts too much, like a knife from the softest touch.
Inakera hii eh? Ni simu zote hizi
I smile outside but break within, trying hard just to breathe again.
napiga ya mwisho.
And every song reminds me of the way we were, the way we loved. Now I'm alone with all this pain, learning how to
Shida nini?
It's okay.
Again.
Ah.
Sio kuchoka huko.
Acha tu. Josh,
Mwenzenu amekuja muda na anapigia simu zenu hampokei.
Naomba tuongee.
Muda umekwenda. Wacha mimi nikapumzike sasa.
Ah. Subiri basi.
Watu wangu hizo, kuna nini?
unamaanisha nini?
Ni kitu gani ambacho mnanificha nyinyi wawili? Nimejaribu kukupigia simu zangu zaidi ya mara 7, hujapokea hata simu moja. Hata kutuma ujumbe kwamba uko busy nijue, hujafanya hicho kitu. Nimempigia hadi Eddie, hakuna mtu yote aliyepokea simu zangu. Hivi ni kitu gani mnachokifanya?
Mimi sijui hata unaongea nini, maana kila kitu nakijua.
Sikia nikwambie, hata kama tuna kamchezo tunakacheza, lakini hakuna sheria inayonizuia mimi kukulinda wewe. Sawa? Kwa sababu wewe ni mke wangu na nakupenda sana. Na ningejuaje kama kuna jambo lolote limetokea? Kwa mfano ungepatwa na tatizo huko, mimi ningejuaje?
Josh,
Gani hivi?
wewe. Yaani sijapenda unavyomfanyia mdogo wangu hivyo.
Kwa alichokifanya yeye wewe umependa, sivyo? Eh? Umependa? Au mimi ningejuaje kwamba huyu hapa ni mdogo wako? Ningejuaje mimi? Sikia wewe unaniboa sana wewe. Unaniboa sana wewe.
Hey. Vipi, ashaondoka au bado yupo?
Ashaondoka. Ashaondoka muda tu.
Mimi nilidhani pengine anisubiri.
Hapana, ameondoka bila kukusubiri. Hivi uko sawa kweli?
Yeah, I'm fine. Kwa nini?
Nitaka tu kujua kama uko sawa. Hicho tu.
Kwa sawa.
Mwanangu, si tunaondoka na baba yako. Tunakuacha hapa. Baki salama, ukae vizuri. Hatutaki tena kusikia ugomvi. Tunachotaka kusikia amani kutoka kwenu. Si umenielewa mama?
Nimekuelewa vizuri.
Ehe, yale yaliyopita hatutaki tena kuyasikia. Sawa mama eh?
Sawa.
Naomba ukae salama, ukae vizuri na mwenzio, utani kidogo, kukasirika kiduchu, ila utani zaidi. Sawa eh? Ila ukiona mwenzako hayuko vizuri basi utani unaacha. Sawa eh? Sitaki kusikia mara hivi hivi, sio vizuri. Sawa mwanangu eh? Mkae vizuri. Haya mwanangu, si tunaondoka leo na kuachia mtoto wangu, ukae naye kwa salama na amani. Hatutaki kusikia ugomvi mwanangu, sawa eh?
Sawa mama.
Sawa Mturuki wangu, umfundishe kile Kituruki ulichokuwa unanifundisha hapa asubuhi chai, mchana umfundishe, yani mradi kusiwe na ugomvi.
Nimekuelewa mama. Ah, nimekuelewa. Namaanisha zile ape chai sio?
Umenielewa mwanangu? Waziri apicha so. Zile mimi ndo napenda umfundishe. Si unajua usaingia napenda penda utani. Kwa hiyo sipendi kugombana, sawa mwanangu eh?
Sawa mama.
Nakupa hii zawadi mwanangu, baki nayo. Pokea hii zawadi. Hii ya marehemu mamangu mimi. Nimeitunza, yeye ameitunza akanipatia mimi. Na mimi nimeitunza na kupa wewe kama zawadi. Sawa mwanangu?
Sawa.
Nakupenda mtoto wangu, nawapenda watoto wangu. Sisi tunaondoka na baba yenu. Na huyu mwenzenu tunaenda naye huko. Maana tukimwacha hapa patakuwa hapatoshi.
Nitawamisi sana.
Sami, nafikiri aliongea mama yako yote umesikia na unapaswa kuzingatia pia. Tunawaomba muishi salama pamoja, mjenge amani ili kujenga ushirikiano. Mama yenu alisema sisi tuna miaka 50 sasa katika mahusiano yetu na ndoa yetu. Tunatarajia wajukuu.
Twende mume wangu, washasikia. Twende huko bwana, tunachelewa gari. Twende, twende. Twende, tunachelewa usafiri mwanangu, twende.
I still sleep on your side of the bed. Still hear your voice inside my head. Your pictures fading on the wall, but losing you hurts most of all.
Final.
We made it.
Baada ya hapo sasa unaelekea wapi?
Nitaenda kuchukua chumba kimoja, lakini baada ya hapo pia nitafungua biashara ndogo kwa ajili yangu.
Okay, sawa.
Oh, by the way, thank you for your company.
No, no, no. Hukupaswa kunishukuru mimi. Mimi ndo nilipaswa kushukuru kwa mambo ambayo umenitendea siku zote hizi.
Okay. Thank you. Nisingependa kumnyima haki yake. Huu ni mkufu ambao mama amenipatia kwa ajili yake. Please. Hakikisha unamtunza na kumfikishia pia. Oh, okay. Nitaenda.
Okay, sawa, bye.
Subiri kwanza. Kwa hiyo tunafanyaje bei?
Mimi nadhani kazi yangu nishamaliza. Fanya mpango nisepe.
Hiyo hela yote kwa ninanunua godoro kama ile. Hebu angalia. Godoro limechanika chanika, si lina kunguni hili.
Sasa mwanangu, cha kitambaa kimenyofoka kidogo tu ndio sababu kupunguza bei ndugu yangu.
Poa, haina noma. Ngoja nikutumie basi.
Ah, ndo maneno sasa.
Hapo vipi? Si fresh eh?
Haijafika bado.
Bigi, sitafika mzee, mbona mapepe?
Hata kubebea mwanangu.
Hapo sio nyama au vipi?
Nitafute kwa shida yoyote mwanangu.
Haina noma.
Haina noma ndugu yangu.
Poa basi.
Pamoja.
You said forever with your eyes, but forever turned into goodbye. 'Cause leaving love hurts too much, like a knife from the softest touch. I smile outside but break within, trying hard just to breathe again. And
Ukiwa unatembea jaribu kuwa makini, utavunjika. Hizo ni ngazi. Sasa unatembeaje hivyo bila umakini eh?
Lakini baby, si unaona nimeumia lakini.
Na ndo nachokwambia, unatakiwa uwe makini ukiwa unatembea. Hebu tuondoke bwana, tuondoke, tuondoke. Hivi vitu waga unavikosea sana, unatakiwa kuwa uwe makini bwana.
Karibu. Asante. Karibu sana shoga yangu.
Asante besti yangu.
Karibu.
Asante. Yaani shoga yangu Gift, sijui nikwambiaje. Mambo yamebadilika, ashakuwa sasa vice versa. Yaani sasa hivi unaona Eddie anapendwa sana na familia yangu kuliko hata shemeji yako. Yaani kama juzi, unajua mdogo wangu alikataa kula, akataka alishwe na Eddie, just imagine. Yaani mambo yamebadilika. Yaani sasa hivi natamani sasa, yaani Jorash angekuwa sasa ndo Eddie.
Mimi nachoona tu umpe muda, kwa sababu mambo mengi yametokea hapa katikati. Ikiwezekana na vile mnavyoishi maisha yenu kama mnaigiza, eh? Mpe muda.
Sio rahisi kama unavyodhani. Yaani sasa hivi shemeji yako hanipendi kabisa. Yaani upendo wake kama mwanzo haupo kabisa. Amebadilika sana. Sidhani kama ananipenda kama mwanzo.
Hakuna binadamu asiyeweza kubadilika. Mimi kama tu ninavyozidi kukwambia, mimi nakwambia mpe muda. Hamna binadamu ambaye afanyaje abadiliki. Atabadilika tu. Mambo yatakuwa sawa, usitumie force.
Sidhani kama ataweza kubadilika. Na haya mambo anayonifanyia, yaani unajua jinsi nilivyokuhadisia, yaani kabadilika. Sidhani kama ataweza eti arudi kama mwanzo, sio kweli. Yaani kuna vitu vingine siwezi kukuhadisia Gift. Mambo anayonifanyia. Yaani sijui nikuelezaje.
Pole Sami. Mimi naamini tu atabadilika.
Baby, tayari nimeshakuandalia chakula.
I think ni bora ungeniacha niwahi afu nitarudi, kuna sehemu nawahi.
No, ungekula kwanza chakula then uende huko unakotaka kwenda. Sawa baby?
Nimekuelewa madam. Lakini kuna mtu nina miadi naye na natakiwa nimwahi kabisa. Just trust, sitochelewa kurudi.
Okay, sawa, hamna shida. Hope hauchelewi kurudi. It's okay.
Vipi viatu vyangu umeniandalia?
Tayari nilishavifuta, viko sawa.
Okay, basi asante.
Sawa. Ah, sawa. Shikamoo mama.
Uko sawa? Eh. Edi kidogo yuko chooni, ngoja akitoka tu chooni mama nitakupa uongee naye sasa hivi. Yeah. Aya, sawa mama, sawa. Uko wapi? Njoo nyumbani mara moja. Yaani chapruka chapwa nyumbani sasa hivi uje. Yeah. Please, dakika moja uwe tayari umeshafika, sawa? Aya, chap. Okay. Mama, si tuko sawa? Sijui nyie huko.
Shikamoo. Apecha.
Hana shida, si unaona hatujagombana tena. Tuko sawa. Yaani hatujagombana tena kweli. Sasa tukudanganya nini mama? Wewe si unaulizwa huko.
Ah, tuko sawa. Au niongee Kituruki tena? Eh? iOS apecha. iOS apecha.
Na mmejua. Kwa hiyo umemfundisha na Kituruki. Mama sasa hivi ana kibonda Kituruki.
Kweli. Haya sawa, nitakupigia mwenyewe.
Aya mama, atakutafuta usijali. Ana namba yako mtaongea. Aya, bye. Aya, bye.
Sasa hapa ni kitu gani ambacho kinakuchekesha?
Sikia nikwambie, issue ni kwamba umeua. Yaani umeua. Na wewe ulivyocheza hizi script zetu hizi mwanangu, kwa udemu umeua sana. Kuanzia leo mwanangu, lazima nikuongezee mshahara. Pia na kitu kingine unajua mwanangu, wewe ukiingia Bongo Movie mimi nitakuwa napiga hela nyingi sana brother.
Hebu sikiliza, achana na mambo ya Bongo Movie. Sasa kuna kitu kimoja nataka nikuulize.
Kitu gani hicho?
Sasa unacheka nini?
Mwanangu umeua. Kwani wewe hujui kwamba umeua? Okay, let me just be serious. Okay, niambie.
Sawa. Unajua yule msichana ni mzuri sana.
Of course.
Na mimi mwenyewe binafsi nimeamtukia kumpenda. Na nikisema hivi namaanisha kabisa. Kulikuwa kuna sababu gani ya wewe kama umpendi kuwa na mahusiano naye? Unajua hiki kitu bado kinanichanganya mpaka sasa hivi.
Yaani mwanangu wewe mimi sijui. Yaani sijui nikueleweshe kwa njia gani, njia ipi? Hivi wewe huyajui maisha yangu? Tulikotokea wewe hukujui? Okay, na sababu gani ya kwanza kukupa story 1 2 3 mpaka uje uelewe kwa nini mimi na yule mwanamke? Bro, kitu pekee ambacho kiliweza kunifanya mimi niingie kwenye mahusiano na yule mwanamke, it was just money, pesa.
Mimi nilikuwa na maisha gani awali? Nilikuwa na maisha gani wewe mwenyewe unajua. Pia mke wangu bro. Hivi do you think ataelewaje? Ataelewa kwa njia ipi haya mahusiano ambayo nayatengeneza na huyu binti? Means kwamba bro, Belinda sio ndoto zangu. Do you understand? Mimi nilikuwa just kipesa bro. You have to understand. Hicho kitu mwanangu usije ukaniuliza tena bro, kwa sababu wewe unajua kila kitu. Vipi kwani?
Nimesikia kila kitu. Joash, baada ya mambo yote mimi kukufanyia, leo haya ndo malipo yake.
Sikia nikwambie, hutaki kupayuka payuka like that. Uliza basi.
Napayuka mimi?
Baby, naomba unisikilize.
Don't baby me. Shut up.
Sami, Sami.
Mwanangu, tumeyatimba. Tumeyavuruga.
I still sleep on your side of the bed. Still hear your voice inside my head. Your pictures fading on the wall, but losing you hurts most of all. The nights are colder than before. Your footsteps don't reach my door. And every memory we made now feels like rain that never fades. You said forever with your eyes, but forever turned into goodbye. 'Cause leaving love hurts too much, like a knife from the softest touch. I smile outside but break within, trying hard just to breathe again. And every song reminds me of the way we were, the way we loved. Now I'm alone with all this pain, learning how to live again.
Pole Sami. Umesema umekuta wote wawili kabisa? Kwa hiyo muda wote ukumbe kweli ulikuwa ni mchezo? Hapana. Mimi naamini hakiwezi kabisa kitu kama hicho kutokea.
Nimewasikia kwa masikio yangu wote wakiwa wanaongea.
Sana. Wewe umekurupuka. Umekurupuka kabisa. Je, anaweza akakufanyia hivyo wewe? Mm-mm. Pole.
Asante.
Pole.
Hali yangu ndo kama hii.
Pole.
Asante.
Edi anakuita, yupo sebuleni anakusubiri. Jaribu ukamsikilize uone anataka kuambia nini.
Siwezi.
Haya sawa. Basi usilie sana mpenzi wangu. Ngoja basi nikamwambie.
Mwanzo nilianza kama masiala tu, lakini baadaye moyo wangu ukatokea kumpenda kweli. Sijui ni kitu gani ambacho naweza nikamwambia akanielewa Jorash. Sijui. It's pain, bro. Ameshajua kila kitu ambacho kimekuwa kinaendelea. Unadhani kitu gani ambacho naweza nikamwambia akanielewa tena? Jorash, tafadhali sana ndugu yangu. Naomba japo uende tukaongee naye. Na imani kabisa kwamba wewe anaweza kukuelewa, lakini sio mimi.
Bro, ni kweli kwamba maji yakishamwagika hayazoleki. Mimi na wewe tumechangia kufikia hapa tulikofikia. Ili kosa tumelibeba wote bro. Sasa unavyosema mimi nikaongee naye, of course naweza nikaongea naye kwa sababu pia nahusika. Lakini huu mchezo tuliofanya mwanangu, lazima wote tuwajibike. Kwa upande wangu nitajitahidi. Pia na wewe kwa upande wako mwanangu unatakiwa ufanye kitu. Naweza nikajaribu kwenda halafu akakataa. Je, wewe utakaa kimya?
Jorash, ni ngumu. Unajua unaposema ni ngumu namaanisha kwamba ni ngumu. Amesikia kila kitu kilichokuwa kinaendelea.
Yes.
Yeye hawezi kujua tena kama mimi nampenda. Atakachokijua ni kwamba hii yote ilikuwa ni plani tu. I trust you, bro.
I said brother, mi kiukweli nimeelewa hisia zako. Maumivu unayoyapitia bro, nayaelewa pia. Kwa sababu maumivu yale yale nayapitia pia. Kama nilivyokuambia, I will try my best. Tumeshaharibu kila kitu. That's true. Hatuwezi kukwepa. Tupambane wote kama mtu mmoja, tuangalie kitu gani tunaweza tukasawazisha. It's not that easy kwamba nitaenda tu na moja kwa moja anielewe. Na wewe wote tunatakiwa tutumie mbinu mpya ili tujaribu kumrudisha kwenye mfumo. That's all.
Sawa bro. Mimi nakuachia hiyo kazi.
Umefuata nini Hapa Jorash? Mm?
Nilikuwa naomba tuongee. Sijaja kwa shari. Kiubinadamu tu unajua nimekukosea. Sam, sio kwamba mimi sikupendi, lakini imefika muda natakiwa nifanye maamuzi magumu ili angalau maisha yako, maisha yangu na ya Edi yaende sawa. Najua nimekukosea sana, lakini namna ya kuwasilisha kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ambacho ilikuwa ni siri ambao ulikuwa hujui, ndio nilikuwa sina. Sam, nataka nikujuze kitu ambacho ulikuwa hujui. Kabla sijakutana na wewe, mimi nilikuwa na mke, na yule alikuwa ni mke wa ndoa. Tayari familia yangu ilikuwa inamfahamu, na kipindi kile maisha yangu yalikuwa magumu sana. Nilikuwa siwezi kupata chochote cha kupeleka kwenye familia yangu. Nilikuwa sina uwezo wote, hata pesa nilikuwa sina. Wewe ni baraka kwenye maisha yangu. Ulikuja kwenye maisha yangu, uliyabadilisha. Umenisaidia kupiga hatua. Hatua nyingi nimepiga nikiwa na wewe, ambazo zilikuwa ni hatua za mafanikio. Leo hii inaonekana mimi ni mbaya kwa sababu nimekusaliti. Na najua unaumia sana. Vile vile hata mimi naumia kwa niaba yako, kwa niaba ya Edi. Maumivu ni makubwa sana. Kwa leo nimeamua nisikae kimya. Angalau nije niongee na wewe, tuyaweke haya mambo sawa. Naomba nisamehe.
Hivi unajua sehemu ambayo umenipitisha? Mm? Sina kuuliza wewe.
Please, kumbuka hili. Kama hutonisamehe mimi, basi jaribu kumsamehe Edi.
Mturuki, karibu.
Umefuata nini hapa? Kuna kitu umesahau hapa? Mm? Sina kuuliza wewe.
Sami. Of course najua mambo yote ambayo nimekufanyia. Najua kila kitu ambacho tumekifanya umekielewa. Lakini haiko hivyo, please. Sami, maisha yangu nimekuwa siishi vizuri kwa sababu yako. Simu zangu haupokei. Kila kitu ninachokifanya hakiendi kwa sababu yako. I'm sorry. Sami. Simu zangu haupokei. Kila kitu ninachofanya katika maisha yangu hakiendi kwa sababu yako. Nimemtuma Jarash aje kuongea na wewe, lakini bado. Please. Okay. Sawa, nimekosea. Lakini haina sababu yoyote wewe kufanya hivi. Please.
Tazama maisha yangu ninavyoishi. Familia yako nimeichukulia kama familia yangu, Fami. I'm sorry.
Kwa hiyo unacheza na hisia za familia yangu, si ndio?
No. No.
Eti Edi, si ndio? Na mpaka sasa hivi unaendelea kucheza na hisia zangu, kweli?
No. Najua nimekosea sana. Najua nimefanya kila kitu kibaya kwa ajili yako. Mapenzi yanauma. Taumia sana. Nimekuwa siishi vizuri kwa sababu yako. I'm sorry. Please. Samehe. I swear, siwezi kufanya tena mchezo kama huu. I swear. Na hapa siwezi. Never. Never kwa maisha yangu. Please. Naomba unisamehe. Siwezi tena.
Edi, usije kwenda mbali na mimi.
Never. Never. I'm sorry. I'm sorry.
I still sleep on your side of the bed. Still hear your voice inside my head. Your pictures fading on the wall, but losing you hurts most of all. The nights are colder than before. Your footsteps don't reach my